Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Afisa afya wa mkoa wa Dar es Salaam Enezaeli Ayo amesema serikali itahakikisha kuwa inatoa ushirikiano na mashirika binafsi katika kusaidia na kulinda afya za wanafunzi kwa kuwawekea vyoo bora ili wasipate magonjwa ya kuambukiza. Ayo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi matundu ya vyoo vya kisasa kwa uongozi wa shule ya msingi Bomba Mbili iliyopo Ukonga, vyoo ambavyo vimetolewa na kampuni ya Smart Fresh Toilet.
Na katika hili serikali na mkoa kwa ujumla tunalisimamia kuhakikisha kwamba tunaangalia, je, shule zina matundu ya kutosha kwa ratio inayostahili kwa wanafunzi, lakini na kwa walimu. Lakini pia sio hivyo tu, kuangalia je, yale matundu yako sawasawa na vyoo viko safi, je, kuna maji salama na yanaweza kutumika kwa wanafunzi, na pia kuangalia afya kwa wanafunzi ili wasije wakapata magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza na kusababisha kwamba wasiweze kuhudhuria vipindi.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka kampuni ya Smart Fresh Toilets Justin Mbowe amesema kampuni hiyo itahakikisha inaunga mkono jitihada za serikali za kuwa na mazingira bora ya vyoo kwa shule hapa nchini.
Lengo letu sisi kwamba ni kusaidia serikali kuboresha mazingira Tanzania.
Na mipango yenu ikoje katika kuhakikisha kwamba shule zinakuwa na vyoo bora?
Mpango wetu ni mkubwa sana, kwa lengo tunataka kila shule iwe na choo bora. Sio choo kama choo, lakini choo bora. Choo ambacho ukiingia kule, yani inakuwa kama faraja. I think wizara tangu tuanze tunafanya kazi kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, UNICEF, na lengo kubwa sana ili tuweze kufika kila eneo.
Pamoja na mafanikio hayo ya kitaaluma, shule inakabiliwa na changamoto zifuatazo. 1. Upungufu wa vyumba vitatu vya madarasa. 2. Upungufu wa matundu 91 ya choo. 3. Ofisi ya walimu.